This is Diogo Jota. Lovely turn. Jota! Incredible! Time after time after time, Liverpool dig themselves out of the mire. Diogo Jota's done it many times before.
Anaitwa Diogo Jose Teixeira da Silva, anajulikana kama Diogo Jota. Alizaliwa 4 Disemba mwaka 1996 na alikufa mnamo Julai 3, 2025. Ni mchezaji wa soka wa timu ya taifa ya Ureno ambaye alikuwa anachezea katika klabu iliyopo katika ligi kuu ya Uingereza iitwayo Liverpool. Masaa machache kabla hajafariki, Diogo Jota alishare video kwenye mtandao wa kijamii ikionyesha sura ya tabasamu akiwa na mke wake, tabasamu ambayo ilionyesha furaha ya kufunga pingu za maisha baada ya mahusiano ya muda mrefu na mchumba wake yani Rudi Cardoso, akiwa bado katikati ya furaha kubwa na mpenzi wake alimpenda sana, ikiwa ndiyo kwanza wiki ya pili wakiwa safarini ndani ya mji mdogo wa Zamora kaskazini magharibi mwa Hispania. Ghafla ulisikika mshindo wa gari ulioongozana na tairi kupasuka baada ya gari waliokuwa wamepanda kujaribu kuovertake gari ambalo ilikuwa mbele yao na kupelekea gari hilo aina ya Lamborghini kuwaka moto. Mnamo 14 Machi 2016, Jota alikubali mkataba wa miaka 5 akiwa klabu ya Atletico Madrid. Mnamo 26 Agosti alirudi katika nchi yake ya Portugal kujiunga na klabu ya FC Porto kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mnamo 1 Oktoba alifunga goli la kwanza katika ushindi wa 4-0 dhidi ya CD Nacional. Mnamo 25 Julai 2017 Jota alihamia katika klabu iliyopo nchini Uingereza iitwayo Wolverhampton Wanderers kwa mkopo wa muda mrefu. Alifunga goli lake la kwanza 15 Agosti, ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Hull City. Mnamo 30 Januari 2018 ilitangazwa kuwa katika mpango wa kudumu katika klabu ya Wolverhampton Wanderers. Alifunga magoli 17 bora katika mwaka wake wa kwanza. Septemba 2020, Jurgen Klopp alimsajili rasmi kujiunga na timu ya Liverpool kwa kiasi cha zaidi ya pauni milioni 40, akichukua nafasi katika safu ya ushambuliaji iliyokuwa na mastaa kama Mohamed Salah, Sadio Mane na Roberto Firmino. Hakika Jota alitumia vizuri nafasi ambayo alikuwa anaipata, alisaidia klabu ya Liverpool kuchukua mataji mbalimbali. Hakika mastaa wengi na wachezaji kiujumla wamepoteza mtu muhimu sana. Miongoni mwa wachezaji ambao wameguswa sana na kifo cha Diogo Jota ni Cristiano Ronaldo kutokea katika klabu ya Al Nassr Saudi Arabia na timu ya taifa ya Portugal yani Ureno, Bukayo Saka kutoka timu ya taifa ya Uingereza yani Three Lions England na klabu ya Arsenal, Declan Rice timu ya taifa England na Arsenal, Jude Bellingham timu ya taifa England na Real Madrid, Kylian Mbappe timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Real Madrid na wengine wengi. Hakika tulikupenda sana Diogo Jota, ila Mungu amekupenda zaidi. Makala hii imeandikwa na Aidan Jeremia na kusomwa na Aidan Jeremia.
This is Diogo Jota. Lovely turn. Jota! Incredible! Time after time after